Kabisa ambaye nakurudishia habari moja kwa moja. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utatouch alama ya kengele, nikimaanisha utagusa. Baada ya hapo utaweza kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa. Bwana unayemuona ni Bro ambaye amekutwa na mkasa wa mchungaji wanaita kiboko ya wachawi, ambapo amekuja leo kutupatia baada ya ili heka heka lake la kanisa kufungwa, basi tumeweza kupata baadhi ya waumini ambao wanaweza kutupa siri alikuwa anafanya nini na mambo gani yalikuwa yanakwaza katika kanisa lake. Bro atasema yeye hapo. Bro, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Za siku nyingi.
Salama kabisa.
Bro, umetuambia kwamba kwa mchungaji ulikuwa unakutana na visa mbalimbali ambavyo kidogo kwako vilikuwa tafrani na ambavyo kidogo mchungaji anaweza kusema alikufanyia utapeli wa maisha ambao hutaweza kusahau, ambaye huyo mchungaji anaitwa Kiboko ya Wachawi. Kwa nini wachungaji wamekuwa wezi sana katika dunia sasa?
Kiukweli wachungaji wa sasa hivi wamekuwa ni wengi tena, imepindukia, yani kwamba kuonekana kila mtu sasa hivi ameonekana ni kama yani ni mwizi. Mimi hapa nilipo, unajua nimezunguka sana sehemu nyingi sana, nikawa nafikiria kwamba hili swala nitalizungumzia wapi, lakini nimekaa nikafikiria, nifike redioni, hebu nilizungumzie hili swala kwa sababu ni swala ambalo linatuumiza sana wanaume. Mimi hapa nilipo sasa nina miezi kadhaa, mke wangu hatuelewani. Hivi unajua hatuelewani, yani hatuelewani, yani imefika sehemu, yani chochote nitakachokiongea, yani mimi naonekana kama yani naonekana yani mchungaji, yani kama yeye ndo amemuoa sasa mke wangu. Maana inafika sehemu natoa pesa ya matumizi, natoa pesa ya matumizi, namwambia bwana, mke wangu labda ununue nyama, nyama inunuliwe, unakuta amepika matembele, unauliza pesa iko wapi? Akwambia mke wangu, mume wangu, nilienda kanisani, nimetoa sadaka. Kwa hiyo kulikuwa kuna michango ambayo mchungaji alisema kuna michango ambayo tutakuwa tuitoe kwa ajili ya kuendeleza kanisa.
Sasa kabla hujaenda kwa mke wako, tuambie kwamba mchungaji pia alikufanyia utapeli. Labda unaweza kutuambia kwamba maana tumesikia alikuwa pale muumini yoyote akimuhitaji kwamba kumuona tu ilikuwa ni 500,000. Je, ni kweli hili swala?
Hilo ni kweli ndugu mheshimiwa, siwezi kupepesa macho. Yaani ni kwamba kwanza alisema kwamba tupeleke 500,000 kwa ajili ya kuzibariki. Baada ya kuzipeleka zile 500,000, tukazipeleka zile 500,000, akatuambia zile 500,000 ameshazibariki, tuongeze tena pia, niongeze milioni 25 ili aweze kuzibariki kwenye mambo yangu, niwe na yani zinaongezeka, niwe nafanyia kazi vizuri. Tukazipeleka kweli na mke wangu, nikategemea kwamba labda, akaniambia kwamba kwa siku hiyo tulikuwa tunategemea kwamba tunataka turudi nazo nyumbani.
Nataka niulize swali kwamba kwenye ishu ya kuzibariki hizo hela kwamba mlikuwa mnapeleka afu mnarudi nazo au mlikuwa mnapeleka afu hazirudi?
Nilipopeleka mimi kwa mategemeo yangu mimi kwamba nilikuwa nategemea kwamba zinarudi. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza ile 500,000 haikurudi. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nategemea kwamba zinarudi, hazikurudi. Ile 500,000 haikurudi, nikaiacha pale. Akaniambia hivi niongeze milioni 20. Nikaipeleka tena milioni 20 kwa kutegemea kwamba nikiipeleka na ile milioni 20 na ile milioni 5 kwa siku hiyo hiyo nitarudi nazo. Na kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa tuna shida ya pesa. Tulikuwa tuna shida ya pesa. Kwa hiyo tukazipeleka ile milioni 20 na ile milioni 5 ya mara ya kwanza, tukazipeleka zote, hatukuweza kurudi nayo kwa siku hiyo. Akatuambia kwamba hii pesa inabidi ibaki hapa kanisani ili aweze kuziombea vizuri, kwa sababu kuna mila zake ambazo anatakiwa aziombee kwa design nyingine, hata kama waumini tukiwa hatupo aziweze kuziombea. Akatuambia kesho tutakuja kuzichukua hizo pesa ambazo tumeziacha pale.
Yaani milioni 25 kesho mnaziacha pale kwamba kesho mtakuja mzichukue milioni 25. Na yeye kwamba kwenye kuzibariki kwamba akizibariki kwamba zitaongezeka kiwango au akizibariki kwamba Zitakuwa ni pesa za namna gani? Hebu tueleze kidogo hapo.
Yaani ni kwamba mimi sio kwamba shida yangu, mimi sio kwamba shida ilikuwa ni milioni 25 tu. Nilikuwa na shida na hela nyingi zaidi. Kwa wakati nimeenda pale kwa mchungaji, mimi nilimwambia bwana, sisi tunahitaji, tuna kazi moja ambayo tufanye nayo tungepata hata milioni 200. Akatuambia kwamba mna pesa kidogo, ili nije niwabariki hizo pesa mzipate. Tukamwambia kidogo sisi tunayo. Kwa mara ya kwanza kama namdanganya, nikamwambia bwana, mimi na milioni 5. Akaniambia kama milioni 5 basi kailete. Nikaileta ile milioni 5. Baada ya kuipeleka pale ile milioni 5, akatuambia mbona inaonekana bado una pesa nyingine umeiacha nyumbani. Kwa hiyo nikategemea kwamba kama ananiambia nimeiacha nyumbani, inaonekana yani mambo yangu anayaona, inaonekana mambo yangu yanaanza kufanya nini? Kufunguka.
Kumbe hizi siri, kumbe pasipo kujua alikuwa hazioni, bali mke wako ndo alikuwa anapeleka siri zote.
Ndiyo. Yaani kwamba kwa sababu mke wangu, yani inaonekana ana ujirani zaidi mke wangu. Kwa kila kitu ninachokifanya mimi anakiona, na zile pesa mke wangu alikuwa anajua kila kitu. Hakuna kitu chochote ambacho mke wangu naweza nikakifanya mke wangu asikijue. Vitu vyote alikuwa anavijua.
Sasa labda kwenye ndoa na mke wako mna takriban miaka mingapi?
Tuna miaka 15.
Miaka 5. Na hii ndoa alibariki mwenyewe nani huyu kiongozi ambaye wanamuita kiboko ya wachawi.
Ndiyo.
Alibariki mwenyewe kiboko ya wachawi.
Alibariki mwenyewe.
Je, sasa katika miujiza yake ambao anatenda unaamini kwamba ni miujiza ya kupewa na Mungu au kuna njia za kishirikina?
Mpaka hapa kwa kweli, yani kulingana na pesa yangu nimeipeleka huko bado sijaipata. Yani mimi naamini tu kweli hii miujiza amepewa tu ni njia za kiuchawi. Yani haiwezekani, kwa sababu nimejaribu kuuliza uliza kwa wenzangu kwamba je, wanapelekaga hela huko kwamba kuzibariki na nini wanaziacha huko. Wameniambia hapana, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mpaka sasa nimefika sehemu ndio maana ikabidi niwatafute, niende redioni nizungumze hili swala kwamba imeonekana kabisa kwamba hii pesa yeye huyu bwana ni njia za kiuchawi, na mpaka hapa sasa sielewi pesa yangu mimi nitaipataje.
Na labda kuna baadhi ya waumini tumeona wanamtetea kwamba huyu kiboko ya wachawi arudi, wamrudishie kanisa lake, kwa nini wamelifunga? Je, wewe upo upande upi? Kweli arudishiwe kanisa au bora afungiwe tu milele?
Mimi ninachokiona kwa kweli bora afungiwe tu milele. Bora tu afungiwe. Kwa sababu inaonekana waumini wengi wanaumia. Inaweza kawa tuko wengi sana, kwa sababu ukiangalia tupo wengi pale kanisani, wengi sana. Lakini kile kitendo cha kuchukua ile pesa yangu, yani tuko wengi sana, wako wengi sana, wapo wanaomnenea mazuri, wapo wanaomnenea mabaya.
Labda ulikwambia kwa upande wa mke wako kwamba unaumia baadhi ya vitu ambavyo wanaifanya. Kwa maana tumeona kwamba kuna baadhi ya klipu zikionyesha mchungaji anamuuliza yule mwanadada kwamba ana shanga kiunoni nini. Je, haya maswali nyie kama waumini huwa mnayachukuliaje pindi wake zenu wakiwa wanaulizwa?
Sisi kwa kweli tunachukulia tu sawa tu kwamba ni mahubiri, kwa sababu mchungaji anaweza akatolea mfano wowote. Kwa hiyo tunategemea kwamba labda anakuwa anatolea tu mfano.
Lakini kumbe mwisho wa siku imeonekana pia alikuwa anatembea na wake zenu ambao ni waumini wake. Je, ni kweli swala hili?
Ili kiukweli kuitazama ni kweli na ukweli ndani yake, kwa sababu mambo yake ambayo anayakuwa anayafanya, na ndio maana nikakwambia kwamba kama narejea mara ya kwanza kwamba mke wangu kuna baadhi ya vitu inaonekana anavijua kiundani zaidi ambavyo unavyovifanya. Kama unavyoona ukiangalia, ukikumbuka kwa mara ya kwanza kama nimepeleka ile pesa na kuipeleka kule kwamba nimepeleka milioni 5, alafu ikaja ikaonekana kwamba pesa yangu mimi nyingine nimeiacha kule, nimeiacha nyumbani. Na mimi nikajua kwamba kama yeye ni mchungaji anakuwa ameniona vizuri zaidi kwamba mambo yangu yanazidi kufunguka. Sasa kumbe mke wangu anampelekea, kama ameweza kupeleka vitu vya kiundani zaidi, atashindwaje kutembea na mke wangu? Atashindwaje kutembea na mke wangu? Kweli inanipa imani kabisa kwamba kama mke wangu anatembea naye, ina maana ana wengi zaidi anatembea nao pale kanisani. Na asilimia kubwa ukiona kanisani, yuko kanisani, anasifia tu wanawake. Wanaume huji kuona anawasifia hata siku moja, lakini anasifia wanawake. Na ndio maana inanipa imani kabisa kwamba huyu Anapenda sana kutembea na wanawake za watu.
Ile ni hatari kubwa. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare upate notification soon habari zetu atakapokuwa hewani. Kwa hiyo kwamba ili swala kubwa ambalo wewe umetuitia hapa kwamba jamaa alikufanyia utapeli, utapeli kupitia njia ya dini, si ndio?
Ndio.
Okay, bwana mtazamaji, mimi naachana na wewe kama hivyo. Wewe ambaye ulikuwa unanifuatilia hapa, basi ili kuendelea kupata stori zetu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni Amazing TV. Chao.